Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Wananchi wamekumbushwa umuhimu wa kusajili huduma, bidhaa na ubunifu mbalimbali ili kulinda haki na uhalali wa kazi au huduma wanazotoa kwa jamii. Akizungumza muda mfupi baada ya kupokea ujumbe wa viongozi wa dini kutoka Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, mkuu wa idara ya mawasiliano kwa umma wa Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni nchini BRELA, Bi Teresa Chilambo amepongeza kazi zinazofanywa na jumuiya hiyo, kwani wao kama viongozi wa dini wana wajibu wa kutoa huduma na kuwaunganisha Watanzania kupitia imani zao za kidini, ambapo wamefarijika kuona wamewapa elimu viongozi hao kuhusu shughuli zinazofanywa na BRELA za kila siku kwa kuwasajili na kutoa huduma bora kwa wananchi.
Chilambo. Leo katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba tumetembelewa na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ambapo wamekuja kupata elimu ya kuweza kutofautisha namna ambavyo taasisi yao inavyofanya kazi. Kuna mambo mengine wanayofanya kibiashara, lakini mengine wanafanya kitaasisi. Kwa hiyo wamepata elimu hiyo ili waweze kujua namna waweze kusajili namna gani masuala ya kibiashara kwenye miradi ambayo wanaizalisha, au ikiwa ni swala la taasisi kama BRELA ndio inahusika katika kuwasaidia kuwasajili. Kwetu sisi watu wanapata mwitikio kwa sababu hapa tunatoa huduma za papo kwa papo na watu wanapata cheti na wanapata usaidizi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na watu wanakuja kwa wingi.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenj TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.